Adhamu nnasi haqqan ala almar'ati zawjuha wa adhamu nnasi haqqan ala rajuli ummuh, rawahu al-Hakim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliye na haki zaidi kwa watu juu ya mwanamke zaujuha ni mumewe. Wa adhamu nnasi haqqan ala rajuli ummu, na mwenye haki zaidi kwa watu juu ya mwanaume ummuhu ni mama yake. Mtoto wa kiume afahamu mtu ambaye ana haki zaidi kumfanyia ni mama yake. Hakuna mtu ambaye ni mkubwa kwake baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake anayemshinda mama yake, na hakuna mtu ambaye kwamba ana haki kubwa kwa mtoto wa kike ukiondoa Mwenyezi Mungu na mtume wake, anayefuatia ni mumewe, jambo ambalo leo limesahuliwa. Wanawake leo wapo kwa waume zao, anaweza akatoka akaenda nyumbani kwao kwa baba yake na mama yake bila kuaga, kisa eti amesikia akapigwa simu, baba yake ana homa, baba yake ana homa. Sasa mimi niage wakati nikusubiri wewe uko kazini, nikupigia simu wewe hukupatikana, mimi kama nitoke nikimbie, wewe baba yako anaumwa, mimi nikaa hapa. Au kuna misemo wanawake wa leo wanakuambia wewe nikufanyie nini kwani wewe baba yangu? Wewe mimi nikufanyie kwani wewe baba yangu? Mimi baba yangu mwenyewe tu usimfanyie hivyo, afu wewe nikufanyie. Umeona vijineno neno vilivyozoeleka kwenye ndimi za wanawake ambao hawakusoma dini maskini. Kitendo hicho ni kibaya sana. Afahamu mwanamke wa Kiislamu mahali popote duniani alipo, ajue ya kwamba hakuna mtu ambaye ana haki kubwa zaidi kwake ukiondoa Mungu na mtume wake kuliko mumewe. Sio serikali, sio chama fulani, sio mkuu wake wa kazi, sio mkurugenzi, sio mkuu wa wilaya, sio mkuu wa mkoa, sio sijui waziri gani, sio mbunge gani, sio rais. Atatii mamlaka hiyo kama ilivyokuwa desturi ya nchi hiyo, kwamba ni lazima kutii mamlaka zilizo juu yake mtu, kwa vile Mwenyezi Mungu ameshasema atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na zitiini mamlaka zilizo juu yenu. Kwa ni lazima mtu atii mamlaka, lakini pamoja na hizo mamlaka anazotakiwa kuzitii, basi ajue mamlaka ya kwanza ambayo inayo baada ya Mungu na mtume pale ni mume wake, halafu ndio vitu vingine vifuatie. Kwa vijineno neno hivi vinavyopita kwenye ndimi za wanawake kusema kwamba mimi nimfanyieje yule, mimi namfanyia nini yule wakati ule mimi si babangu. Maneno hayo yanatoka kwenye kinywa cha mtu ambaye hana dini. Lakini mwanamke anatakiwa ajue hayo. Mwanamke ulimwenguni popote alipo, ikiwa ana ndoa, ajue hakuna mwenye haki kubwa duniani kuliko mumewe.